Sasa taarifa njema na habari nzuri kwa wanachadema Tanzania ni kuhusiana na taarifa ambazo zinahusiana na baadhi ya viongozi wao ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi, ambapo hivi karibuni wameonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kila mmoja akiweza kutoa maoni yake namna ambavyo ameweza kulipokea hilo. Lakini taarifa zilizotufikia muda si mrefu kuhusiana na wale ambao wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya wameweza kuzungumziwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa watu ambao walikuwa wamekamatwa, baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, pamoja na katibu mkuu wa Chadema ambaye ni John Mnyika, lakini pia na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe, pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa ambaye ni Joseph Mbilinyi. Sasa taarifa ambazo zimekuja muda si mrefu ni pamoja na ambazo zinasema kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amemwagiza naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo kuzungumza na waziri wake Hamadi Masauni ili kuona namna ya kuwaachia viongozi wa Chadema waliokamatwa mkoani Mbeya, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Dr. Nchimbi ameeleza hayo Jumatatu Agosti 12, 2024 alipozungumza kwenye mkutano wa hadhara katika kata ya Katoro iliyopo mkoani Geita anakoendelea na ziara yake akitokea mkoani Kagera. Amesema aliofanya jitihada za kuwatafuta viongozi wenzake wa vyama vingine vya siasa ili wawe na mazungumzo kama vyama vya siasa. Aliwasiliana na baadhi ya makatibu wakuu. Hata hivyo, alipata taarifa wengine wamekamatwa mkoani Mbeya. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, sema naibu waziri wa mambo ya ndani, ongea na waziri, tunaomba uone uwezekano wa viongozi wa vyama vya siasa waliokamatwa kule Mbeya waachiwe huru. Mtupe nafasi na sisi wanasiasa tuzungumze, sio mambo yote yanatatuliwa kisheria, mengine ni ya kisiasa. Hayo alikuwa amezungumza na Dr. Nchimbi akimweleza naibu waziri wa mambo ya ndani aliyeambatana naye kwenye ziara hiyo. Viongozi wanaodaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi ni Mbowe, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha John Pambalu na wengine wa baraza hilo. Pia wanao waliomo viongozi wa Bavicha Twaha Mwaipaya, Moza Ali, Soka na wengineo. Wengine wanadaiwa kukamatwa ni wakili Deogratias Mahinyila na waandishi wa habari wa Jambo TV ambao ni Ramadhani Hamis na Fadhili Kilumbwa. Sasa kuna walio wengi pia wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana polisi wameweza kuwashikilia hao ambao walikuwa ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa nikusomee hizi comment za watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema yeye anaagiza kama nani asilete unafiki na yeye. Mwingine anasema mzee mnafiki sana huyu. Mwingine anasema huyu huu puuzi yeye ni nani mpaka aagize, basi acha tuamini yeye ndiyo kutoa amri akamatwe. Mwingine anasema aise mnaingia uwanjani refa wao kibendela VAR ni yao. Mwingine anasema Alam Dry love you Tanzania. Mwingine anasema anamwagiza, kwa hiyo CCM ndo waliopanga yote haya. Mwingine anasema futeni vyama vya siasa tujue moja kuliko mnavyochezea wana Tanzania na kuharibu pesa zetu. Mwingine anasema aibu mnajishtukia mkikusanya nyie halaiki la Watanzania wengi haramu. Mwingine anasema hii nchi ngumu sana, yani watu wanajiona miungu watu. Mwingine anasema kwamba sisi taasisi ya walemavu nchini tunaomba mtu uweze kutusikiliza. Mwingine anasema tengeneza tatizo halafu litibiwe. Mwingine anasema agiza means anaweza kuzuilia shughuli kama hizo. Mwingine anasema wanajitekenya then wanajicheka wao wenyewe. Mwingine anasema eti ukiwa Chadema unakuwa kama gaidi kwenye nchi hii. Mwingine anasema kama wamekamatwa kwa amri toka juu wanaweza kuachiwa pia kwa amri kutoka juu. Mwingine anasema elewa, endelea tu, lakini ipo siku hayo yote yatakwisha. Mwingine anasema mwenyekiti wa CCM yeye nani? Mwingine anasema siasa za duniani, yani wewe salama tu uwe salama tawara na kinaweza kufanya kuwa hivyo. Mwingine anasema mwanasheria wangu sijui ameshaamka nisije comment kumbe kalala. Mwingine anasema kiongozi wa chama wanamwagiza kiongozi wa serikali kumwachia kiongozi wa chama. Mwingine anasema kwani waachiwe na wana makosa yapi? Bado hatupo huru, kuna ukoloni wa chini kwa chini, kwa nini wakamatwe? Mbona viongozi wa vyama vingine hawakamatwi? Jeshi la polisi la mkoroni linachukua amri hii.
Mwingine anasema kumbe waliowashikilia ni waziri. Mwingine anasema baada ya kumhamisha maandamano haya yamekuwa ni maandamano kweli kweli. Mwingine anasema kwamba baada ya siku kuisha kupita sasa waachie ili kuwadhibiti iwezekane. Mwingine anasema huyu mgoni ni wa ajabu kweli kweli. Mwingine anasema ngoja siku watu waje kupiga kambi Kariakoo pale, hakuna litakalofanyika, uchumi usimame alafu mtafakari kile. Mwingine anasema hongera sana kiongozi kuliona hilo na kupongeza 100% kiongozi wangu. Mwingine anasema CCM naona kama kuku wa gorila. Mwingine anasema kwamba malengo yenu yametimia, mnatutesa sisi walipa kodi. Mwingine anasema wanaweza kujikuna wao wenyewe, wanatuma wenyewe, mnakamata kamata, wao ndio wenye power, ila sio vizuri wananchi kujifunza. Mwingine anasema chama kinaipa amri serikali. Mwingine anasema Tanzania kuna uhuni, hakuna demokrasia. Mwingine anasema kwamba naona tu kujua katibu wa chama anaweza kutoa tamko la kuelekeza. Mwingine anasema tengeneza tatizo then upatie suluhisho kwa kile ambacho kinaendelea. Mwingine anasema maana yake kama amri ya katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM itasikilizwa na kufanyiwa kazi na IGP pamoja na waziri, ni kwamba siku akimkera katibu mkuu atasema awakamate tena na awatie ndani. Mwingine anasema aliyetengeneza kirusi cha corona ndiye aliyegundua chanzo. Mwingine anasema waache utoto na ushamba, ni anayeamini kuwa wakati wa kukamatwa kwa viongozi wa Chadema ndugu Nchimbi hakulifahamu hilo, kwani waachiwe bila kufikishwa mahakamani wakati wametenda kosa. Mwingine anasema yani hadi mtu wa CCM awaambie waachie ndo waachie, ila sio sheria inatakiwa vipi? Nyie Chadema mnahangaika nini kupitia hili? Mwingine anasema kwamba wanajitekenya wao wenyewe. Mwingine anasema kwamba hongera sana Nchimbi kwa hatua ambazo nazipiga na kufanya hivi. Mwingine anasema Bwana Mundere makusudi ameiba kuku wa Bwana Jobe na kumpeleka kwa Bwana Mkwara akamchinje kule. Mwingine anasema huyu ndiye aliyeagiza wakamatwe alipokuwa waziri wa mambo ya ndani. RIP Daudi Mwangosi, huyu upuuzi anaofanya huyu sasa umekupitiliza. Mwingine anasema lakini ni chama cha Wakristo na Wachaga, angalia viongozi wao hapo juu wote Wakristo, halafu eti wapewe nchi hii. Mwingine anasema kwamba nchi ya kiajabu kweli kweli. Mwingine anasema nchi ina maagizo mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mwingine anasema kitaalamu inaitwa kitengeneza tatizo na kulitatua mwenyewe. Kama mnakumbuka kikokotoo cha NSSF serikali ilifanya da. Mwingine anasema kama hakuna haja ya vyama vingi si wavifute tu, maana dola ni yao, kila kitu ni chao, kuna haja gani ya kuangamiza hili taifa? Mwingine anasema ndio maana mimi sipendi huu upuuzi wa kuweza kushabikia vyama. Mwingine anasema ningetia neno ila nawaza pesa kumlipa mwanasheria nitatoa wapi kama hamji kununua vipodozi. Mwingine anasema wanawakamata bila kosa, mnajifanya mnatoa matamko waachiwe, mkizani tutawaonea nyinyi. Ni vyema sana mkaweza kufikiria kwamba sisi tunawalia timing. Mwingine akasema kwamba inafikiria kwa hiki ambacho kimeendelea kufanyika. Mwingine anasema sawa, lakini mtu mwingine anasema polisi wanapokea oda hawaadili na sheria. Hii nchi huko mbele itakuwa ni ngumu kweli kweli. Mwingine anasema tengeneza tatizo then tatua hilo tatizo mwenyewe, badala ya hapo kaa pembeni kama shujaa. Mwingine anasema hayo maelekezo ya Nchimbi yanatoka kwa waziri akiwa kama nani? Kwani Nchimbi si kiongozi wa chama tu. Kwa hiyo kimantiki huyo waziri anaweza kupokea amri kutoka kwa Rungwe, Lipumba, Lissu ambao pia ni viongozi wa vyama kama alivyo yeye Nchimbi. Na je, huo ni utaratibu gani? Mwingine anasema yani mtu kuomba aachiwe alafu mnasema yeye kama nani, chama chake ndio kinaongoza dola, hata huyo waziri yuko chini ya chama. Mwingine anasema nchi ina mambo hii, lakini Dr. Nchimbi kajieleza vizuri, awape nafasi hawa wanasiasa wazungumze, sio kila kitu kinatatuliwa kisheria, mambo mengine ni ya kisiasa. Mimi nadhani sio kila kitu kamata kamata, mara nyingi watu wazungumze. Mbona hapa kati walikuwa wanaandamana na wanalindwa, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekiel Mtere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.